Nam, uhali gani mtazamaji wa Miujiza TV, karibu kuitazama Miujiza TV na hii ni Miujiza TV Sports. Tunakuletea tetesi mbalimbali za usajili, taarifa za kiburudani, lakini pia ni taarifa mbalimbali. Asante sana kwa kusubscribe Miujiza TV. Asante kwa kutufollow kupitia Instagram na TikTok @MiujizaTV. Na leo tunakuletea habari ama tetesi ambazo zikimhusisha beki left back anaitwa Ernest Malonga, mmoja kati ya beki ambaye amefanya vizuri sana kwenye ligi yetu hii ya NBC Premier League akiwa na kikosi cha Coastal Union. Kwa hivyo Simba wakionyesha kumnyatia beki huyo kwa maana kuwa mbadala wa Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hivyo Ernest Malonga ni beki wa kushoto mwenye umri wa miaka 22, raia wa Jamhuri ya Kongo, Congo Brazzaville. Amecheza katika vilabu mbalimbali barani Afrika ikiwemo Diables Noirs huko Kongo, lakini Tongo FC, Ihefu Sports Club, Yes Mbarali, Olympic Club Brazzaville, Black Stars Congo, AC CNFS Brazzaville. Lakini pia wote tunajua kwamba amekipiga Coastal Union pale na amefanya poa sana. Kwa sasa jina lake limehusishwa na klabu kubwa Tanzania. Hapa naizungumzia Simba Sports Club kama mbadala wa Khadim Dau. Tofauti kubwa ni kwamba Khadim Dau ni aina ya mabeki madestroyer, anapenda kucheza mpira wa moja kwa moja, direct play, na si mchezaji wa kukaa na mpira. Simba kwa upande wao wamezoea kutumia beki wa pembeni kama sehemu ya build up ya timu yao. Wanahitaji mchezaji anayeweza kushiriki zaidi kwenye ujenzi wa mashambulizi, kushikilia mpira miguuni na kutoa chaguo nyingi za pasi. Ernest Malonga ni mchezaji mwenye consistency na maendeleo yake yamekuwa ya hatua kwa hatua. Ana sifa za mchezaji wa kiwango cha CAF player material, akiwa amewahi kuichezea Coastal Union kabla ya kurejea Diables Noirs. Kimataifa, Ernest Malonga amewahi kuwakilisha timu ya taifa ya Kongo kwenye ngazi ya vijana na wakubwa katika michezo kadhaa ya kimataifa. Kwa muktadha wa soka la Simba, huu unaweza ukawa ni usajili wa kawaida ama watu wanaweza wakauchukulia ni usajili wa kawaida, lakini kuna uwezekano mkubwa ukawa ndio usajili ambao utakaowalipa sana mapema mno kutokana na aina ya uchezaji wake na namna anavyolingana na mfumo wa timu. Of course tunajua kwamba Simba kwa muda mrefu kwenye upande huo wa left back alikuwa na mchezaji Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mmoja kati ya mchezaji ambaye anapatikana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Yes, mchezaji mzuri sana, lakini baada ya kuona wamwachilie aende akatafuta changamoto nyingine kwenye timu tofauti. Yes, hapa nazungumza da Young Africans. Kwa hivyo wanahitaji mbadala wake sasa ili kuwa na consistency nzuri na kuhakikisha kwamba wanarudisha ufalme wao kama ilivyokuwa zamani. Asante sana kwa kufuatilia Miujiza TV. Asante kwa kutufollow kupitia Instagram na TikTok @MiujizaTV, kukuletea tetesi mbalimbali, taarifa rasmi na kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa ndani na nje ya Tanzania. Bye bye.
Subscribe Miujiza TV.